Rubani ili iweze kuanza lazima tupate ithibati kutoka mamlaka ya usafiri wa angani TCAA. Sasa katika mchakato wa kupata hiyo ithibati tuko hatua ya 4 ambayo inabidi tufanye wanaita demonstration. Sasa demonstration hiyo maana yake ni kwamba uwe na ndege ili wakizikagua wakaona kwamba zinafaa kwa mafunzo, tutapewa ithibati. Tukishapata ithibati tutatangaza, kwa sababu walimu wapo na mitaala ipo na kila kitu kwa maana ya maandalizi upande wa kwetu kimekamilika. Na sasa hivi serikali inatununulia ndege mbili ambazo tumeshalipia malipo ya awali, na matarajio ni kwamba kwenye mwezi wa 7 au wa 8 ndege hizo zitafika hapa nchini. Kwa hiyo kabla ya mwisho wa mwaka, kabla watu hawajaenda Christmas, vijana wa Kitanzania watakuwa angani wanajifunza.
Labda gharama hizo ndege
Gharama ya hizo ndege ni ndege za injini moja na tunazonunua ni Cessna 172, ni kama dola 600,000 kwa ndege moja, ambayo ni kama bilioni 1.2 kwa ya Kitanzania.
kwa ndege.
Unaposomea urubani kuna ngazi. Sasa hiyo milioni 21 ni ile ngazi ya awali ambayo mwanafunzi ataweza kuhitimu baada ya kusoma somo na kuruka masaa 50. Gharama ndio hiyo ya milioni 21. Lakini akipata leseni yake ambayo inaitwa Private Pilot License PPL, ile inamwezesha kurusha ndege za watu binafsi. Sasa anapaswa aendelee kusoma tena kama mwaka mmoja na nusu zaidi, ili sasa apate leseni inayoitwa Commercial Pilot License CPL. Sasa gharama mpaka kufika CPL ni karibu shilingi milioni 70 jumla. Kwa atakuwa na 21 na ikifika milioni 70 anaweza sasa akahitimu kwa kuruka masaa 200 na anakuwa amefanya ile masomo mbalimbali ya hali ya hewa na kadhalika. Sasa baada ya hapo huyu mhitimu sasa mwenye leseni hii ya CPL anaweza sasa kuajiriwa na shirika la ndege la kibiashara, ambako nao sasa kwa mfano kama ni Precision wamemwajiri au kama ni Air Tanzania, lazima aanze na ndege ambazo ni ndogo za abiria kama 70. Kwa hiyo atasoma tena kidogo aweze kupata leseni inayoitwa ATPL. Alafu ataendelea mpaka akiwa mzoefu anaweza akasoma mpaka